Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Zuchu bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram kuna picha zake hapa akaweza kuziposti kama 10 hivi katika muonekano fulani hivi. Huu ni natural kabisa huo. Muonekano fulani hivi ambao hauna mambo mengi. Zuchu bwana ni mzuri kwa wale ambao wanafahamu vitu vizuri, lakini ni mbaya kwa wale ambao hawafahamu vitu vizuri, au sio? Ni mzuri kwa wanaofahamu vitu vizuri, ni mbaya kwa wasiofahamu vitu vizuri. Zuchu akaweza kuposti hizo picha zake kama 10, alafu nakuja na kusema kwamba kama nilikukosea mwaka uliopita, anasema kwamba kiukweli ulikuwa unastahili hicho kitu. Anasema kwamba kwa sababu mimi si mtu wa matatizo. Anasema kwamba yeah, so see you next year or not. Akaweka emoji ya kucheka kwamba kama alikukosea mwaka uliopita 2023, basi unastahili hicho kitu kwa sababu yeye anakwambia si mtu wa matatizo. Diva the Boss akaja akamtagi Zuchu na kumwekea emoji ya love. Kwa sababu kwamba hata ukiwa na pesa vipi, kama Mungu amekuumba sura mbaya, basi utakuwa ni mbaya tu. Yakaja akasema kwamba kwani wazuri hawafi? Kwa sababu kwamba she is so beautiful and a star. Anasema kwamba vipi kuhusu wewe? Anasema kwamba watu kama nyie bwana ndio watu ambao mnakuaga maskini wa kutupa. Anasema na nyie ndio mnasababisha Afrika inakuwa nyuma. Yakaja akasema hakuna binadamu aliyeumbwa na sura mbaya. Anasema kwamba hakuna binadamu aliyeumbwa na sura mbaya na Mungu. Ni sisi binadamu wenyewe, baadhi yetu tunaona wabaya wenzetu wana sura mbaya. Yakaja akasema pia kwamba hiyo sio nzuri. Kila mtu duniani ni mzuri. Anasema kwamba hiyo inategemeana tu na macho ya kila mtu. Anasema kwamba Mungu alituumba sote sawa, lakini sisi ndo tumekuja kujitofautisha. Yakaja akasema pia kwamba kuna kitu nakitafuta hapa. Anasema kwamba utaanza kutukanwa. Yakaja akasema pia kwamba unaonaje raha ukisikiliza nyimbo nzuri za wenzako alafu wewe kazi yako ni kutukana na kupiga kelele sijui hani. Yakaja akasema pia kwamba kwa wale walioishia darasa la pili, hapo amemaanisha mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Yeye ni mmoja kati ya watu waliopagawisha sana mwaka huu. Anasema kwamba mjitayarishe mwakani, kuna sounds kali zinakuja kama mihogo na kachumbari. Jamani, huyu ametafasiri anavyojua yeye. Yakaja akasema mwenye nyota yake mtu anieleweshe nini amesema Zuchu. Yakaja akasema kama kuna mtu alimkosea mwaka jana ameistahili hilo, maana yeye si mtu wa matatizo. Na so mtaonana mwakani au msionane. Yakaja akasema ndo amesema kama nilivyoandika. Kwa hiyo nini sasa? Anasema kwamba elewa hivyo haina kwa hiyo. Okay. Yakaja akasema pia kwamba my favorite best artist of the year. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba nakupenda sana kutoka Kenya. Asante kwa muziki mzuri mwaka 2023, my best artist of the year. Sasa kwamba see you in 2024 more music. Anasema kwamba and a great things for you. Sema tunakupenda sana na tunakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu. Yakaja akasema kwamba I love you Zuchu, wale wengine waendelee kupiga picha kali na filter safi. Mange Kimambi anatuletea sura kamili. Yakaja akasema kwamba ila Zuchu bwana, hilo lidoli halikutishi usiku ukilala. Mimi tokea niangalie movie ya Annabelle Creation. Anasema kwamba sijawahi tena kupenda midoli. Yakaja akasema kwamba yeah, that is my spirit. Anasema kwamba that is my spirit. Ukidhani nitakuomba msamaha, ukidhani nilikukosea, kiss my Yakaja akasema pia kwamba huyu ndo superstar wa Bongo sasa. Yakaja akasema kila nikijaribu kumuiga Zuchu mapozi yake ya usoni nasikia we zombie, haujui.
Yakaja akasema kwamba tulioelewa tu ndio tunaocheka hapa. Yakaja akasema kwamba huu mtindo wa nywele toa bwana, anasema haukuvutii hata kidogo. Yakaja akasema pia kwamba yani unajipanua loni alafu tukiomba makojeleo unatusema kwa bwanako. Sasa nasemaje, tunasemaje, tunakutaka wewe na huyo bwanako. Yakaja akasema wewe ni mbaya jamani, kasura kama papa. Yakaja akasema kwamba hilo wigi hata bure sichukui. Anasema kwamba na sura yangu hii sitakuwa kituko. Yakaja akasema una sura ngumu na hizo nywele umekuwa kama chizi wa Kihindi. Yakaja akasema unapenda midoli kweli kweli, haka kakuku ka kienyeji. Kwa sababu kwamba vaa nguo za stara bwana, wewe ni mtoto wa Kiislamu, ahera si mbali, duniani tunapita. Yakaja akasema pia kwamba umetoa namba mwenyewe, umeshtukiwa eti yo jamaa ananisumbua, kumbe umegundua amesha kulala, tumegundua amesha kulala. Yakaja akasema kwamba kamtafute Gigy Money akufundishe kuvaa vizuri, Gigy Money anakuzidi vibe. Pia akaja akasema Zuhura jamani, napenda nakupenda sana, uje hata kwetu Ukerewe, uje utoe show. Yakaja akasema pia kwamba heri ya mwaka mpya ndugu zangu, tumia nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwavusha salama, tuwaombee wagonjwa mahospitalini, lakini pia tuwaombee waliotangulia mbele za haki. Nashukuru sapoti mnazo tupa mkiwa kama wateja wetu. Mungu awalinde zaidi. Tunashukuru ushauri wenu mnaotupa kila siku, kwani mnatuimarisha kila siku. Msituchoke kutukumbusha na kutushauri. Anasema kwamba tunawashukuru ndugu zangu, timu yangu Kilimo Halisi, wapo tayari kujitoa muda wowote. Okay, sawa. Akaja akasema Zuchu njoo DM, kuna dili la milioni 400.